Watu kero kero, umeme na maji Tanzania ishakuwa kero. Watu kero kero.
Wagosi wa kaya walishatabiri miaka kadhaa iliyopita juu ya kero ya umeme. Leo hii bado imekuwa ni kero. Ni mithili ya mtoto wa kuku ambaye anatamani kunyonya kwa mama yake, lakini mpaka anaota mabawa anashangaa naye anataga. Wakazi wa Mpwapwa, imekuwa ni kero kwa Watanzania. Umeme imekuwa ni changamoto kubwa ambayo kwayo imekuwa kama hadithi ya mtoto wa kuku kutaka kunyonya.
Naitwa Maria Paul, lakini kwa almaarufu Maria Stationery, ni mkazi wa hapa Mpwapwa. Kwa upande wa changamoto ya umeme, kwa kweli, kwanza kabisa imeyumbisha uchumi kidogo, kwa sababu miundombinu, ukiangalia miundombinu mibovu inasababisha nguzo kudondoka.
Mm.
Yaani umeme umeleta changamoto kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara tunaotumia umeme.
Jina naitwa Meshack Gilead Palanjo.
Mm.
Hii hapa fundi welding.
Ndio. Mm.
Kwenye maisha yetu sisi tunategemea umeme kwa 100%.
Mm.
Yaani kwa kuendesha maisha yetu, bila umeme maisha yetu hayawezi kwenda. Tunasomesha watoto kwa kazi tunazofanya hizi. Pia sasa kwa changamoto ya umeme, kwa namna fulani tunakwama sana.
Mm.
Kiukweli kwa uchumi wa sasa hivi, nchi mbali tu na Tanzania, dunia nzima uchumi unaendeshwa na umeme. Bila umeme hamna uchumi imara.
Mm.
Unakuta mteja umemwahidi kazi, unamkabidhi labda Jumatano. Kwa hii changamoto ya umeme inapokatika katika, unakosa uaminifu, huwezi ona. Na mara nyingi unajua ukiwa ndani ya msitu huwezi kuona ukubwa wa msitu.
Aha.
Toka nje ya msitu ndio utajua ukubwa wa msitu. Na hisi hawa viongozi wetu, mimi nachohisi hawa viongozi wetu hii fedha hawaipati kwa sababu kwanza wanakaa kwenye magari yenye umeme, wanaenda kwao tayari wameshafungiwa system ya umeme, ukikatika generator inawaka, mapaneli ya sola yanawaka makubwa. Kwa hiyo hata tunaipata sisi wananchi wadogo, nadhani viongozi wetu haiwagusi.
Kwa kweli ndugu mwandishi, changamoto ya umeme imekuwa kubwa sana. Sasa tupo katika giza, kazi hatuna. Kwa tathmini haraka haraka unajikuta umeme unaweza ukakatika kama mara 10, 20 kwa siku. Wakati mwingine inaleta athari katika vyombo vyetu. Tunatumia kompyuta, wakati mwingine tunatumia mashine za photocopy, tunatumia printers. Kwa kusema kwamba umepata shida labda ufidiwe, hiyo ni ndoto ndugu mwandishi, hicho kitu hakipo kabisa.
Asante.
Kwa wakati mwingine unapata shida, basi unajikuta unapambana mwenyewe na hali yako. Kwa mfano, kuna wakati nimewahi kuunguza power supply ya mashine moja kubwa, kwa nilijikuta natumia karibu 600,000 kwa ajili ya kufanya matengenezo. Lakini kimsingi hiyo inakuwa ni juu yangu, ni gharama zangu. Lakini kimsingi ile swala ni la kitaifa. Sasa nini kifanyike? Kwa mawazo yangu mimi ya kawaida, swala la umeme kwa muonekano au ninavyofikiria, imekuwa ni swala la ni kama agenda ya kitaifa sasa.
Hivi chisu umesema hakina kazi?
Ila sijajua mamlaka husika zinawaza nini zaidi juu ya hili, kwa sababu unakuta labda tuliambiwa pengine toka miaka 5 iliyopita, pengine tungekuwa tumewahi kusahau tatizo la umeme. Tatizo maji kwenye vyanzo, lakini maji sasa hivi yapo, lakini bado umeme umekuwa ni tatizo. Sasa pengine labda kuna watu wanatumia ili swala la umeme kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Pengine sasa labda sijui, pengine mama naye amekuwa mpole sana kwa watu wake wa chini, na pengine inawezekana wanamwangusha kwa kiasi kikubwa sana umeme. Umeme mwezi mzima napata umeme labda nusu au robo ambavyo nilitegemea, lakini mamlaka za kodi zinataka kukusanya kodi kama vile ambavyo hali iko kawaida.
Bernard Kabila ni kaimu meneja wa TANESCO la Mpwapwa, anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na anawaambia wananchi juu ya changamoto hizo na nini kinafanyika.
Zile nani zimesetiwa kwamba zinajizima automatic baadhi ya laini za mkoa.
Zenye. Okay. Ndio. Sawa.
Sasa moja ya laini ambayo imesetiwa hivyo ni laini yetu hii ya Mpunguzi Feeder inaitwa.
Okay. Sawa.
Yaani yenyewe ikifika saa huo muda kama gridi imeyumba, manake inajikata yenyewe.
Mm. Okay.
Hiyo huo muda wa kuanzia saa 1 mpaka saa 1:30.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kuna kiwango fulani cha umeme kikifikia, ya kwetu ndio imewekwa namba 1 kujikata.
Ina wow.
Lakini sio hiyo tu, na zingine kama itaendelea gridi kuyumba, ina maana na line zingine zinaanza kutoka za maeneo mengine.
Yeah. Maeneo mengine. Okay.
Lakini ya kwetu ndio imesetiwa kwa huo muda.
Kwa hicho huo muda. Okay.
Lakini ukiachana na hilo tatizo la kuna umeme pia unakatika kwa matatizo ya hitilafu.
Okay.
Inaweza ikatokea hitilafu, labda nguzo imelala bahati mbaya. Ikilala maana yake zile waya zinakaribiana. Na switch, kuna mwanzo kabisa kulikuwa na switch tulikuwa tumeiweka pale Matumbulu,
Ndio.
ikawa inajikata automatic kama kuna shida, lakini bahati mbaya ile switch imepata shida, kwa hiyo tumeitoa kwenye line, iko inafanywa matengenezo.
Okay. Okay.
Kweli tunaomba watuvumilie kwa sababu ni kipindi cha mpito, tunapambana, shirika la umeme TANESCO linapambana likishirikiana na viongozi wa serikali, yani wizara, kuweza kutatua hili tatizo.